Mbele yenu ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, naitwa ACP Simon Maigwa. Nimefuatana na mkuu wa usalama barabarani SSP Pili Misungwi pamoja na wakaguzi. Tunafanya ukaguzi wa kushtukiza ili kuona kwamba magari yanayosafiri au yanayosafirisha abiria yako salama.
Tuko kwenye wiki maalum ya ukaguzi wa magari. Mkuu wetu wa Jeshi la Polisi Tanzania alielekeza nchi nzima tufanye ukaguzi wa magari, lakini pia ni sehemu ya kazi yetu ya kila siku. Moja ya jukumu ambalo tunataka tuwe nalo ni kuhakikisha kwamba madereva nyinyi ambao mnaendesha magari, kwanza muwe na utii wa sheria bila shuruti, uendeshaji wa kuzingatia leseni zenu, kukwepa vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ajali kutokea barabarani. Cha kwanza ni ulevi. Ninaamini mwezi huu kuanzia Wakristo na Waislamu wote tumefunga, si ndio? Sasa hiyo pombe unakunywa inatoka wapi? Na ukizingatia kwamba ni kosa kunywa na kuendesha chombo cha moto. La pili, tuko hapa kwa ajili ya ukaguzi wa mabasi yanayoenda mikoani, kuhakikisha kwamba basi linapotoka hapa linaondoka likiwa lizima. Ndio maana tumefuatana na wakaguzi wa magari. Lakini njiani, madereva mnapoondoka hapa, kuna tabia ya overspeed au overtake katika sehemu hatarishi. Kitendo hicho hakikubaliki. Na kuna tabia ambayo madereva wengi, sio wote, wanapoona sehemu ambayo hakuna labda askari, wanakimbiza kwa mwendo wa hatari. Hupashi wewe umuogope askari, unatakiwa uheshimu sheria inayokuongoza kwa mujibu wa leseni yenu, kwa sababu lengo ni kuzuia ajali, lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kuwa salama katika awamu ya sita. Sasa yapo mambo machache machache ambayo wakati mwingine yanasababisha hii mambo kutokea, ambayo sisi kama jeshi la polisi jukumu letu la kwanza kabisa ni kutoa elimu, kuhakikisha kwamba kuanzia abiria, na namba zetu tumewazigawa, abiria na haki ya kujulisha yale mambo yote ambayo tunaona yanakwenda kinyume na utaratibu. Kuzidisha abiria, tunataka kila gari iwe na level seat. Magari kuhakikisha kwamba ndani ya gari mikanda ni mizima. Leo tunao maveko tunapita tunakagua, lakini pia kuna swala la stika. Tunapokupa ile stika, maanake gari imekaguliwa. Mkoa wetu wa Kilimanjaro uendelee kuwa salama na muheshimu timetable. Waliweka vile walikuwa na makusudi maalum, lakini mkumbuke kwamba sasa hivi ni kipindi cha mvua, kuna utelezi. Uendeshaji wa kuchukua tahadhari kwa kuzingatia barabarani, kuna barabara, kuna maeneo mengine ambayo kuna vivuko vya watu ambao wasiosikia, wasioona, vilema, wanyama, wanafunzi. Maeneo yote hayo lazima yazingatiwe. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro halitamvumilia au kumuonea muhali mtu yote anayekwenda kinyume na maelekezo ya leseni yake. Operesheni hii ni endelevu, ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Kilimanjaro unaendelea kuwa salama. Leo ni Ijumaa Kuu, ni mwanzo wa sikukuu ya Pasaka, lakini pia ni maandalio ya Idi. Niwatake muendeshe magari kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama wanaoingia na kutoka. Kuna tabia inapofikia wakati wa sikukuu, kuna upandishaji wa nauli kiholela. Kwa kushirikiana na LATRA tutahakikisha kwamba tunafuatilia, tutakuwa tunafanya ukaguzi wa kushtukiza kama hivi, lakini pia tutaweka mainfomo yetu kupata taarifa, na wananchi watakuwa wanatoa taarifa kwa sababu namba zetu ziko wazi.
Gari hili ni mojawapo ambalo limekaguliwa la Shabibu ambalo linaenda Dodoma. Kwa mujibu wa ukaguzi imedhibitika kwamba hili gari ni salama. Sasa baada ya kukagua, tumeamua kuingia ndani ya gari kupata maoni ya abiria.
Lakini makubwa ambayo tunatakiwa kuzingatia, abiria ambao mpo kwenye gari, hakikisheni kwamba msio na ushabiki wa kumlazimisha dereva akimbie kwa haraka kwa sababu mnataka kufika mapema. Barabarani kuna spidi ambazo zimewekwa ambayo kila gari inatakiwa izingatie, lakini pia kuhakikisha kwamba usalama wenu ni wa muhimu sana. Kabla kuondoka, hakikisha kwamba mmefunga mikanda, magari yote yanakuwa na level seat. Lakini pia kama kuna changamoto yoyote, ni vizuri mkatoa taarifa kwa viongozi ambao watakuwa maeneo hayo.
Kwanza ni washukuru afande kwa kutupa nafasi hii, lakini pili niwapongeze sana madereva wetu na hasa wale ambao tunatii sheria za usalama barabarani. Siku mbili tatu nimejaribu kwenda barabarani ili kujionea mwenyewe kwa namna ambavyo tunaendesha haya magari. Wako baadhi yenu ambao tunaendesha kwa kuvizia. Tunapoona kwamba pointi haina askari, tuna overspeed. Na wakati mwingine maeneo ambayo tuna overspeed ni maeneo hatarishi. Ni waase na kuwaomba Watanzania tunaowabeba kwenye magari yetu wana majukumu mengi, lakini pia ni nguvu kazi ya taifa hili. Hakikisha kwamba unapoendesha gari au basi, jua kwamba umebeba dhamana kubwa ya wale uliowabeba. Uwe na moyo na kwa dhati uhakikishe kwamba unawafikisha salama.
Asante. Kwa majina naitwa Inspector Elias Kubulo, ni mkaguzi wa magari hapa mkoa wa Kilimanjaro. Kama alivyothibitisha afande RPC, tuna mwendelezo wa ukaguzi wa magari kuangalia roadworthiness au uzima wa magari kabla ya kuanza safari, kitu ambacho tumekuwa tukifanya kila siku. Lakini kwa zoezi hili la leo maalum, katika mabasi 35 ambayo tumefanyia ukaguzi wa kina, tumeweza kubaini mabasi mawili ambayo yana shida kwenye mfumo wa usukani, kwa maana kwamba power steering zinavuja, hivyo ni hatarishi hasa kwenye kona, inamwezesha dereva kushindwa kukata kona sawasawa kama mtengenezaji alivyokusudia. Na pia baadhi ya magari ambayo tumefungia yana shida kwenye mfumo wa transmission system au gearbox, na nyingine propeller zile link zina shida kidogo, zina dagi kubwa. Na ili hapa mbele yenu nimeweza kubaini shida, kuna pipe ambayo inatoka kwenye mfumo wa upepo ilikuwa iko loose, kwa sababu niliweza kuingia na fundi na yeye nikaweza kumuonyesha kitu ambacho ni hatari kama ingeendelea kutembea mwendo mrefu pasipokuwa kuadjustiwa. Kwa hivyo na yenyewe tutachukua hatua. Na magonjwa mengine ni kama vile mivujo ambayo sio ya kawaida kutokea kwenye engine na gearbox pia. Na ukichukulia kwa kawaida tunaweza kusema kwamba mabasi mengi haya ya Kichina yanakuwa na shida kama hautafanyika ukaguzi wa kina kwenye mfumo wa power steering. Kwa hivyo tunawataka au nichukue rai kwa watengenezaji ama mafundi sambamba na wamiliki waweze kuwa wanafanya ile regular inspection au ukaguzi wa kila siku gari linapotoka safari au kabla ya kuanza safari, waweze kukagua mifumo hiyo, kwa sababu ni hatarishi kuanzia kwenye sehemu za mteremko au likiwa kwenye safari za kawaida. Kwa hivyo kwa siku ya leo tumebaini hayo magari ambayo tutachukua hatua ambayo tumeweza kuyasimamisha kufanya usafirishaji kama alivyosema afande, na tunaendelea na zoezi la ukaguzi kila siku na chini ya usimamizi wa afande.
Tusaidiwe kama kuna uwezekano, hata kama kunaweza kuwa kuna askari wa angalia naye, tuangalie kwa pamoja, aweze kuturuhusu tuje ili tuwe tunaokoa kidogo hata na zile jam nyingine, kwa sababu kuna jam nyingine zinajitokeza hapa mjini zinakuwa sio za lazima, ni kwa ajili tu ya mstari na mbele panakuwa ni salama. Ni mchango wangu.
Majina yako kaka? Unaitwa nani?
Naitwa Siraji Athumani, ni dereva.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.